Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti, wanasiasa wanaonekana kuendelea kuuza sera zao maeneo tofauti humu nchini. Huku Tume ya Kitaifa ya Usawa wa Kijinsia NGEC ikiomba bunge kutunga sheria ambazo zitaangazia swala hiyo.
Wanawake, kiwango cha wanawake ni 52% ukilinganisha na wanaume. Na kwa nini wasiwe katika mahali ambapo sheria zinatungwa? Sheria zinatungwa bungeni.
Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Nakuru, mwenyekiti wa tume hiyo Dr. Joyce Mutinda alisema kuwa bunge inapaswa kuzingatia kanuni za usawa wa kijinsia wanapowateua wagombea wa useneta na ubunge.
Gender parity in political representation is a constitutional requirement. And we know the parliament, the county assemblies, those are elective bodies. And therefore we expect, even when they do the nominations, to adhere to the two-thirds gender principle. We note with appreciation that the IEBC has reiterated this directive and urged political parties that are yet to adhere to the two-thirds gender rule to do so on or before the coming Monday, that is Monday, May 9th, 2022.
Dr. Mutinda akisema kuwa katiba imeunda mbinu mwafaka za kuhakikisha usawa na kuhusishwa kwa makundi yenye maslahi maalumu katika ofisi za umma.
Special interest groups in Kenya have not enjoyed and exercised their political rights equitably. To date, Parliament has failed to enact legislation to promote SIG representation, particularly the youth and PWD in Parliament as envisaged in Article 100 of the Constitution.
Aidha, alitoa wito kwa vyama vya kisiasa kutatua migogoro, huku akitoa wito kwa wanasiasa kuwahimiza walio kwenye makundi ya maslahi maalumu kujisajili na kuwania nyadhifa tofauti katika uongozi.
This just says everybody must adhere, all the political parties. So if they do not adhere, then there is no movement forward towards the general elections. The political parties that have gone out of their way and reduced the fees for the various special interest groups, we want to commend them for that action. I want to urge the IEBC to be on the lookout for all election malpractices and to deal firmly with individuals that are concerned.
Caro Christopher, Undugu TV.